Audio Jungle.
Hapa katika kijiji cha Kasokola. Baada ya hapo alizikwa. Alizikwa, tarehe ilikuwa ni hiyo hiyo, lakini ilikuwa jioni, muda saa 11:30 jioni. Kama ilivyo kawaida ya familia, huwa tunapomstili ndugu yetu, ile asubuhi ile saa 1 jua linachomoza, tunakwenda kuona pale tulivyomlaza ndugu yetu. Kwa tuliondoka wana ukoo wote. Mimi nilikuwa kwa bahati nilikuwa nimebaki nyuma kidogo, ndugu zangu wakawa wametangulia. Nilipokuwa nimeasogelea pale kwenye makaburi, nikaona vilio vimekuwa vingi. Kabidi niulize kuna nini, wakasema kuna mambo ya ajabu yaliyotokea. Basi mwenyekiti alipofika akasema jambo hili lazima tushirikishe na jeshi la polisi. Akawa amewapigia polisi, polisi walipofika wakawaambia wananchi waliokuwa pale walikuwa ni wengi, maana na wengine baada ya kusikia hivyo wakawa wananchi wengi. Wakawa wamefukua pale, maana jeneza lilikuwa limevunjwa kwa nyuma, yani jeneza limevunjwa, mguu mmoja unaonekana wa kulia, huku inaonekana mpasuko. Tukawa na mashaka kwamba humu kuna mwili wa ndugu yetu kweli, wa baba yangu kweli. Kweli nilikuwa na huzuni mkubwa sana. Baada ya kwamba wametoa polisi, ikawa wamefunua, wakasema tunaanza kushuhudia moja baada ya jingine, wana ndugu sogeni. Anza kumchunguza kwenye kichwa, yuko safi, ulimi ukasema umo, miguu ikaonekana yote ipo, mikono safi. Hivyo kuja kumfungua sehemu, nasikitika, inasikitisha sana. Fungua ile sehemu utauma sana na ndugu. Tulipanga kwamba tuweze kunawa maji siku ya tarehe Jumatatu, lakini tumeamua kuahirisha. Tunaendesha tu vikao na uchungu mkubwa.
Kwa tukio hili la mzee wetu linaumiza mno, tunasikitika majirani. Kweli mzee huyu tulikwenda tukamstiri, tunashangaa jana asubuhi wanasema kaburi liko wazi. Kwa kweli tuliandamana kwenda kule kukuta kweli ndivyo hiyo. Lakini kwa kweli mimi tangu nizaliwe, hata wazee wengine nilikuwa nawauliza, jamani, hivi ili tukio jamani, nyie wazee mmeshawahi kuliona? Hamna. Yaani kila tulikuwa tunashangaa jana ili tukio la mzee. Kwa hiyo tunasikitika, tuna uchungu mkubwa.
Kwanza ni tukio geni katika maeneo haya. Kwa umri wangu wa miaka 70 sijapata kuona kitu cha namna katika maeneo yetu ya mkoa wa Katavi. Hili ni tukio geni ambayo imetufanya hata sisi tushindwe kuelewa hili limetokea wapi, na ujasiri huu mpaka huyu amefanya hivi kautoa wapi, kwa sababu ni kitendo cha si kizuri na ni cha aibu.